Hizi hapa ni lawama ambazo Diamond Platnumz jana usiku ameziposti moja kwa moja kupitia Snapchat, na unajua hadi Diamond Platnumz ameposti hili jambo ujue kabisa kwamba linamuumiza, na jambo hili pengine linamuhusu Zuchu au mpenzi wa Diamond Platnumz, kwa sababu hadi sasa hivi hatujajua kwamba rasmi mpenzi wa Diamond Platnumz ni nani, kwa sababu kuna muda ni kama hawaeleweki. Kuna muda Diamond Platnumz anaonekana anampenda Zuchu, lakini kuna muda Diamond Platnumz anaonekana yuko mbali kabisa na Zuchu. Sasa moja kwa moja kuna kitu ambacho Diamond Platnumz amekiposti leo na hatujajua Zuchu akisikia jambo hili atajisikiaje. Unajua Diamond Platnumz toka tunamfahamu ni mtu ambaye anabadilisha wanawake kila mwaka. Na of course kama unakumbuka vizuri 2016 alikuwa na Zari, 17 alikuwa na Hamisa, 18 akawa na Tanasha Donna, 19 akawa na mrembo fulani na ishu kama hizo. Ni mtu ambaye anabadilisha sana wanawake hadi pale ilipofika 2020 pale kidogo akatulia kwa Zuchu na mahusiano yao yakaanza pale kuanzia 2021 pale 20 hadi sasa hivi 2024. Hivyo wamedumu kama miaka mitatu hivi. Lakini msanii Diamond Platnumz ni mtu ambaye ameshazoea kukaa karibu sana na wanawake, ndio maana kuna muda huwa anakaa sana pale nyumbani kwake na Zuchu na wanakuwa na good time na vitu kama hivyo, na kuna video mbalimbali pia huwa tunaziona Diamond Platnumz akiwa anacheza na Zuchu kwa furaha kabisa. Lakini kama ambavyo unajua sasa hivi tupo kwenye mwezi wa Ramadhani, mwezi wa mfungo, na kwa dini ya Kiislamu inakuwa ni haram kabisa kuishi na mwanamke ambaye haujafunga naye ndoa. Hivyo msanii Diamond Platnumz sasa hivi anajitahidi sana kutokuwa karibu na Zuchu, na Zuchu pia anajitahidi sana kukaa nyumbani kwake kwa sababu wote hawajafunga ndoa. Lakini wangekuwa wamefunga ndoa ingekuwa ni jambo rahisi sana msanii Diamond Platnumz kukaa karibu na Zuchu muda wote, kupiga story, kuenjoy na vitu kama hivyo. Lakini kwa sababu hawajafunga ndoa kidogo imeleta utata wa kuwa karibu muda wote. Lakini Diamond Platnumz anasema kwamba nimeshindwa kuvumilia hii hali. Na kuna kitu ambacho msanii Diamond Platnumz amekiposti. Ameposti hapa video kupitia Snapchat, inamuonesha sura yake vizuri kabisa na anajionyesha hapa juu hapa, anaonesha chunusi ambazo alizonazo. Anasema hizi chunusi ni kwa sababu ya mfungo. Hiyo ndo maana ya msanii Diamond Platnumz kwamba angekuwa hayupo kwenye mfungo, kuna mtu maalum ambaye ni Zuchu sasa au mpenzi wake angekuwa anamsaidia kutoa hizi chunusi, lakini kwa sababu yuko kwenye mfungo haruhusiwi kukaa karibu na mtu ambaye hajafunga naye ndoa, hivyo chunusi zimekuwa kweli kweli. Hivyo msanii Diamond Platnumz amesema hii ndo hali ya Ramadhani hapa, na inakuwa ngumu sana kuelewa kama haujamfuatilia vizuri hapa Diamond Platnumz amemaanisha nini, lakini hii ndio ilikuwa maana kubwa sana ya msanii Diamond Platnumz kwamba yupo katika hali hii hapa kwa sababu ya Ramadhani, kwa sababu hawezi kukaa karibu na Zuchu, hawezi kuwa karibu na mwanamke ambaye hajafunga naye ndoa. Ndio maana watu wengi sana walikuwa wanamsihi sana na wanamuomba Diamond Platnumz kwamba itabidi tu ufunge ndoa kwa sababu kiumri ni mkubwa tayari. Sasa hivi Diamond Platnumz kama na miaka 34 hivi kama sio 33 hivyo, wanasema huu ni muda mzuri kabisa na muda muafaka wa Diamond Platnumz kufunga ndoa. Hilo ndio jambo ambalo watu wanamsihi Diamond Platnumz. Basi tukutane hapo chini na utaweza kuandika komenti yako kuhusiana na jambo hili hapa la Diamond Platnumz kumisi kuwa na mpenzi kipindi hiki cha Ramadhani. Tukutane hapo chini. Mtangazaji naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na stori mbalimbali. Nikushukuru na nikutakia siku njema.